Naam, anasema itatangulizwa nikah. Kwa nini? Lianna alhajata ila dhalika, kwa sababu mahitaji ya kuhitajia kuoa ala alfawri, katika haraka haraka. Kuoa kutatakiwa haraka, lakini kuhiji atakwenda hiji mwaka mwingine atakaopata uwezo, hakupata basi ndo hana uwezo. Lakini wa ihtija ilaihi fi bidhaati yattajiru fiha. Sasa mtu anahitajia kile kiwango, kwamba anacho kiwango cha kumfikisha hija na kurudi na matumizi yake, lakini sasa yeye ni mfanya biashara, kiwango kile kile anahitaji kuchukulia mzigo wa biashara, ndio kazi yake ya kutafutia maisha. Waelewana vipi? Wa ihtija, ikihitajika ilaihi kiwango hicho, fi bidhaatin, kwa ajili ya kufanyia biashara, yatajiru fiha, ili afanyie biashara kiwango hicho. Kwa lengo gani? Lihasula minha, ili aweze kupata kwa biashara hiyo, ma yahtaju ilaihi, kile ambacho anakihitajia yeye, linafakati, kwa ajili ya matumizi yake na familia yake. Fakad qala Abu Abbasi, katika hilo amesema Baba Abbasi bin Sarih, mtu wa Sarihi, anasema la yalzimu alhaji. Yeye anaona bado na huyu hajalazimikiwa na hija, kwamba yeye kazi yake ya kupatia riski ni biashara. Biashara amekwenda akapata kiwango cha timia kwenda hija na kurudi, lakini mzigo hana. Akitumia hii hija atakuwa kenda, lakini ndiyo biashara imefanyaje? Atakuja kuombaomba sasa. Bwana, usije ukenda kule ukasema wenda hija, alafu ukarudi huku watafuta cha kufanya huna. Kwa mujibu wa huyu bwana Abbasi, Baba Abbasi anasema yeye halazimikiwi na hija. Kwa nini? Liannahu yahtaju ilaihi, kwa sababu yeye kile kiwango anakihitajia ili aweze kuendesha maisha yake. Fahuwa falmaskan kalmaskan, kwa hiyo hiyo itafanana sawa sawa na makazi, kwamba kule walisema wengine kwamba mtu anahitaji makazi na tayari uwezo wa hija upo, atabidi atengeneze makazi akose kwenda nini hija, na hii ni sawa sawa, kwa sababu biashara yake ndio itampa makazi, biashara yake ndio itamfanyia yeye sababu ya kupata matumizi na familia zake pamoja na yeye mwenyewe. Habari ya kwenda hija alafu akarudi huko hana kitu akaanza kuwatapeli, je, hiyo hija itasaidia nini? Kama vile maskan wal khadim, na mtumishi. Huku walikubali wengine mtu anahitaji mtumishi, basi itabidi yeye ataambiwa kwamba akitoa ya mtumishi itapungua, halazimiki. Anasema hii ni sawasawa na hii. Wa fil Mughni, na katika kitabu kinaitwa Al-Mughni cha Ibn Qudama hichi Hanbali, anasema hivi yeye, in kana dainun ala mal'i, likiwa lile deni mtu adaiwa, lakini yeye mwenyewe adaiwa ala mal'i, amejaza, manake mtu ambaye ana uwezo mal'in badili, amejaza kuweza kutumia, lahu, anao matumizi, yakfihi, yanayotosheleza, lilhaji, kuhiji na kuweza kulipa analo, lazima huyo yeye itamlazimikia. Maanake sio kila mwenye deni tu, ana deni lakini ala mil'i, yani yeye kajaza, manake ana uwezo wake kwamba aweza akalipa deni na pale pasipungue, basi huyu yalzimu, lazima hija itamlazimu. Kwa nini? Liannahu qadirun, kwa sababu huyo ana uwezo. Wa in kana ala mu'sirin, ama ikiwa ilo deni liko kwa mtu hali ngumu, mu'siri, mwenye hali ngumu, au ta'adhara istifauhu, au imeshindikana kulilipa deni hilo, kulikamilisha alaihi, huyo lam yalzimuhu, madhali hali ngumu, yeye hailazimikiwi na hija, tabidi alipe deni. Wa inda Shafiia, na kwa upande wa Kishafi wao wanasema annahu, ya kwamba idha badala rajulun li akhari rahila, idha badala, hii shida sasa, idha badala, atakapotoa, Rajulu, mtu, li akhar, kumpa mwingine, rahila, kampa kipando, bwana hichi nenda, nenda Maka. Min ghairi iwadhi, kampa haye hakutoa badala, sio kwamba bwana chukua usafiri huu lakini nipe kiasi fulani, hakuna badala toa. Nasema lam yalzimuhu qubuluha, halazimikiwi kukubali, anaweza kukataa. Tupo pamoja? Narudia, maana mmenitolea macho kwa kweli. Anasema wa inda Shafii, kwa upande wa Kishafi, na sie nafikiri watu wote wanakwambia wako Shafi, Sikilizeni mashafi. Annahu, ya kwamba wanasema idha badhala rajulun, atakapotoa mtu liakhar, kumpa mwingine nini, kampa rahila, kampa kipando, usafiri, min ghairi iwadhi, lakini hakutoa badala. Sio kwamba bana chukua nikodisha chukua, hakuna badala, yeye kapewa tu, nenda usafiri huo. Lam yalzimuhu qubuluha, huyu aliyepewa halazimiki kukubali, sitaki. Tuko pamoja? Sasa wale tunaochukuliwa je, si ndio kama hivyo
Kwa sisi tukatae, tukatae.
eh? Hajasema ukatae, hulazimiki kukubali. Hulazimiki kukubali, manake unaweza ukakataa, unaweza ukakubali. Kwa nini? Anatoa sababu mashari, lianna alaihi, kwa sababu alaihi, juu ya jambo hilo, fi kubuli dhalika, katika kukubali hilo, minna, kutakuwa na masimango. Kuna siku waweza mkera kaja akakusimanga, we nini bwana we, nikupa usafiri wangu mimi nimekupeleka bwana. Hakutakiwi. Kuna mambo hayatakiwi masimango, japo ni yote hayatakiwi masimango, lakini kuna mambo yamezidi, hija na masuala ya mazishi. Ndio maana kwenye mazishi atakiwa maiti ajizike mwenyewe. Nyie mna mambo yenu, changisheni nyie, changisheni nyie wenyewe. Nyie mnataka muweke sijui matanga maforomali, sijui mnataka mpike ubwabwa mle siku 6 3, haya changisheni. Lakini marehemu kama marehemu atakiwa vile vitu ambavyo vinamhusu yeye vitokane na mali yake yeye, usijekuwa na nani masimango. Hata mwanawe waweza simanga. Ikatokezea kuna siku angombana, bwana haona hisani, alipokufa baba mimi nilitoa 70,000, ule ubao mmenunua peke yangu. Masimango hayatakiwi. Akaribia kule kaburini, atoke akuleta ubao wako, lakini hawezi. Kwa hiyo hii mambo ya kuchukuliwa chukuliwa ina masimango wanasema. Kwa hiyo hulazimiki kukubali, ukitaka waweza kataa.
Sio wale watu wale ambao wameweka sanda zao walikuwa sahihi.
Aka wako sahihi wale walikuwa wajua sana, waliweka sanda zao. Ehe, wale walikuwa wako sahihi kabisa, wengine mpaka kaburi. Ndio itakiwavyo, lakini si lazima uweke. Ni hiyo kwamba familia zetu hazisomi dini, hazijui dini, na zinazojua hazitekelezi dini. Ikiwa familia inajua na inatekeleza, haina lazima, kwa sababu we bila shaka utakapokufa utakuwa umeacha tu kitu chochote kile, umeacha tu. Tupo hata baskeli kweli hujaacha, utakuta baskeli huna. Tupo basi wao watajua kwamba kitu chake ni baskeli yake, hii ndio itamzika. Kwa sababu hata wazee waliokuwa wakiweka sanda, si kwamba wale wengine wakiweka vitambaa, wengine walikuwa wanaweka pete yake ya dhahabu, sema jamani, sanda yangu hii, pete ndo sanda yake. Maana yake anajua kwamba akifa ile itauzwa, itapigwa thamani, atalipiwa manini yake. Unaacha pesa leo, watu wanazitumia zile, alafu wanakuja kuchangishana nini yako, na pesa umeacha, alafu wanakuja kukaa pamoja, marehemu aliacha haya, wanakuja kuridhisha wao, wanachangishana maziko yako wewe. Ndani yake kuna kuwa na minna, masimango, masimbulizi, yaweza kuja kusumbulia wewe. Wa fi tahammul alminna, Na katika kubeba masimango mashaka, hilo jambo bwana lina shida. Yaani mtu kukusimanga bwana, we nini we hivi na hivi na hivi, kuna mashaka ndani yake. Kwa hiyo hakulazimiki kukubali, kuna mashaka. Ila anasema isipokuwa huyo atakayekupa kipando, atakayekupa usafiri wa kwenda kule, idha badhala lahu waladuhu, labda awe amepelekwa na mwanawe. Na ndiyo maana watu wenye uwezo huwapeleka na wazazi wao, au huyo hakusimangi na hataki kusimanga, ajisimanga mwana si cha kwake. Mtume alisema kumwambia mtoto, wewe mwenyewe na chako wote mcha babako. Akipelekwa na nani? Na waladuhu. Badala lahu, akilipiwa yeye waladuhu na mwanawe, ma kitu ambacho yatamakkanu bihi, kitamuwezesha yeye min alhaji, kwenda kuhiji. Huyu lazima, huu itamlazimu. Kwa nini? Liannahu amkanahu alhajj, kwa sababu yeye ameweza kuhiji min ghairi minna, pasi na masimango. Kwa hiyo lazima huu itamlazimu. Wakalat alhanabila, na wakasema watu wa Hanbalia, wao wanasema hata huyo mwanawe la yazlimuhu alhajj, hayamlazimu kuhiji, bibadhli ghairihi, kwa kupewa na mwingine, lahu yeye hata mwanawe, wala yasiru mustati'an, ndio na wala hatokuwa mwenye uwezo bidhalika, kwa kupewa na mwingine, bado uwezo hana. Tunalazimishana uwezo Sawaan kana almubadhilu albadhilu, anasema ya kuhambalia, asema sawa akiwa mtoaji mlipaji, qariban, ni mtu wa karibu jamaa yake, ndio kama hivyo mwanawe na mwingine, au ajnabian, au ni wa mtu wa nje kwa kando. Wasawaun, na sawa sawa tu, badala lahu arrukubu, amempa yeye kipando, wazadi, akampa na matumizi, au badala lahu mala, au kampa tu mali, bwana utajua mwenyewe, utatoa nauli umo umo, utafanyaje? Kwa hiyo kihambalia haifai. Tuko pamoja jamani? Sasa sijui hata nisemeje. Unajua tuna matatizo ya kujua aulawia. Tuna matatizo Waislamu, hili ni tatizo letu Waislamu ya kujua aulawia, fiqhul aulawia. Sasa haya yakisomwa wewe utaona ya ajabu leo. Aka maanake tunavyofanya tofauti na haya, si ndio? Ni kwa sababu sheria imeangalia aulawia. Sheria inaangalia nini? Aulawia, vipaumbele. Katika dini kuna kitu kinaitwa vipaumbele. Nilisema hapa inawezekana kukatokezea ibada mbili wakati mmoja. Sasa ufanye ipi? Na huna uwezo wa kuzifanya zote. Hapa kuna somo laitwa fiqhul aulawia, lifanye kazi kujua kipi cha kukipa kipaumbele. Ndio wakati uliopita kwamba kuna hija na ndoa, na ndoa imefikia wakati kwamba ujamaa hawezi kuvumilia, unaambiwa kipaumbele kwenye nini? Ndoa. Kuna hija na deni, tupo, unaambiwa kipaumbele unaweka wewe kwenye nini? Deni. Sasa vile vile na hii ni kutokujua kipaumbele, kwamba hawa ambao wanawapa uwezo watu kwenda kuhiji, sisemi wamekosea. Ndio tumeona hapa mtu akitaka aweza kubali, akitaka, lakini leo unaweza ukakataa kweli. Wanasema nduba ndani, umeokota dodo kwenye mnazi haikataliki kwa sababu ndo huna jinsi. Lakini lau wale wenye kuwawezesha watu wa hija wengekuwa wanafuata aulawia, basi wengefanya vyengine. Kwa kuwa hatuna fiqh aulawia, hata ukiambiwa hivyo vyengine utasema hii sasa hata too much. Ibada jamani zimegawika aina nyingi, lakini zimegawika aina mbili kuu. Kuna ibada ambazo maslahatun khassa, maslaha yake yanamhusu mtu binafsi anayefanya ile ibada.
Na kuna ibada ambayo maslahatul amma, ina maslaha kwa wengi au ya jamii nzima. Twaelewana? Katika kupima aulawia pia viko vipimo vingi, sio hivyo tu, lakini miongoni mwa vipimo hicho ni kipimo cha kupima kipaumbele. Tumeona pia hapa kipimo cha kupima ibada, kuna ibada ambayo alfauri, kuna ibada inataka kutekelezewa haraka, si ndio? Na kuna ibada ni atarahi. Kwa ina maana zikitokea hizi zimekaa pamoja, basi inabidi ufanye ile ambayo ala alfauri, ile ya tarahi unaiacha. Waelewana? Kwa hiyo na haya tukipima kipimo hicho kwamba kuna ibada maslaha ya nafsi na maslahatul amma, sheria inasema yuqaddamu maslahatul amma ala maslahatul khas, itapewa kipaumbele ile ibada ambayo itakuwa na maslahi kwa wengi kuliko maslahi ya watu wachache. Twaelewana? Sasa hija maslaha yake ni ya nani? Ni ya watu wawili tu. Yule aliyekupeleka ana fungu lake kubwa tu, mashallah, tayari eh? Na wewe mwenyewe uliokwenda na wewe utapata zako mashallah ya kwenda kuhiji, utarudi kayaumi wala tu kama umehiji haji mabrur, lakini ni wewe na yeye basi. Na yawezekana ukirudi hapo hija yako pengine ikabatilika, kwa sababu tuliona huku kwamba ili hija iwe sahihi si kwamba inasahihika kule tu, pia unaporudi huku unakuja kuendelea kuisahisha hija yako, urudi ukiwa ni baran. Tulipita huko jamani eh? Uwe ni mwema, unalisha watu vyakula, manake umebadilika, umekuwa laini alkalam na mengineo. Sasa ibada ziko nyingi zenye maslahatil amma. Unaweza kumkuta mtu leo tupo anakuja kuchukuliwa, anawezeshwa kwenda hija. Nifahamike uzuri, sisemi haramu, tuko pamoja eh? Lakini huyu achukuliwaye kwenda hija, pakukaa yeye na watoto wake hana. Waelewana? Hana pakukaa, watoto wapata shida na yeye mwenyewe apata shida, hana pakukaa. Na kama anapo si
Si hadhi yake.
hadhi yake, apelekwa wapi? Sasa je, kwa mfano hii milioni 16 ungesema bwana wewe usiende hii milioni nakupa, hebu tafuta pahala pa kuishi na watoto. Jamani, si ingalikuwa sadakatun jaria tena hii?
Fanya biashara.
Kwanza maslaha ingekuwa ni kwa wengi, ingepata maslaha yeye na watoto wake na wanaokuja, na kwa yule mfanyaji wa lile, kwake ni sadakatun jaria. Lakini hija ni sadakatun jaria? Jamani, mwanifahamu? Hii ni kwa sababu hatujui au tupe tunajua lakini hatutekelezi fiqhul aulawiyya. Anapelekwa hija, akirudi jamaa pa kuishi hana, adaiwa kodi, tupo atupiwa vyombo vyake nje, tupo ana mideni tayari, anarudi tele na hawezi kuilipa tena. Sawa, alipokwenda hija kalipiwa madeni, tupo kesha rudi hija sasa, ikimaliza ile kodi aliyolipiwa hana uwezo wa kulipa tena kodi. Alhaji ana mideni ya kutoka, anatolewa vyombo mpaka afukuzwa nyumba, halipi madeni. Mwanielewa? Mimi nina tabia kulazimisha kuelewa, mtaelewa tu kwa uwezo wa Allah. Hapa tunakuwa hatukufanya vizuri sana, tumeacha ibada rajih, tumefanya ibada marjuh kwa pale. Lakini mtu anaona tena akope pesa ukajenge nyumba, yaona kama hapati thawabu. Yeye apate thawabu akupandishe pipa bwana uruke huko, aona ana thawabu nyingi. Ni kweli unazo, lakini hii ingekuwa ni jaria zaidi kwako. Na yule wala hapati dhambi kwa hajenda hija, maana hana uwezo. Tayari kwa pamoja na bwana. Sisi sasa yule hapati dhambi, yeye hana uwezo ati.
Ingesitirika na watoto akaishi vizuri mashallah, wakafaidika. Inshallah muda umesonga,
Tumalize moja kwa moja. Ya tano hiyo.
tumalize na ya tano, sio? Ha. Anasema sharti la tano, alla yujada ma yamna'u nasu min adh-dhahabi ila al-haji. Alla yujada, kusipatikane ma kitu ambacho yamna'u nas, kitawazuia watu min adh-dhahabi ila al-haji, kwenda hija. Kukiwa kuna kitu kitawazuia kwenda hija, bado huyu si mustati. Kwa mfano kalhabsi, kama kufungwa, kuzuiwa ni kutoa mahabusu, kwamba pengine akenda huko, pengine njiani watu wanakamatwa, tupo, basi atakuwa sio mustati, hata kama ana mali za kutosha za kumwaga. Wal khawfi, au pengine anahofia min sultanin jairi, anahofia kiongozi jeuri huko njiani, pengine kuna kiongozi kafiri anapita nchi kama hiyo, na anajua bwana jamaa huyo ana usongo na Waislamu, kijua huyu bwana aenda hija huyu, huyu atani, au pengine hata akijua hindi hija huyu Muislamu atapata shida, na njia ndio hiyo, hakuna nyingine, basi huyo atakuwa bado sio mustatii, kwa maana atakuwa hajawajibikiwa na hija. Sultani jairi, ambaye sultani huyo yamna'u nasa minhu, awazuia watu kwenda kufanya jambo hilo. Wallahu aalam. Inshallah tuwekeni hapo, kama kuna maswali tuulize.